Mriena. Mriena. Mgaje? Mimi ndio Pacho. Mimi napenda sana kuongea, sijaogopa mtu yoyote. Nasema leo Luhya King alinialika huko kwenye nikaona acha lazima nifike. Na kitu imenileta sana ni nataka watu wa join kwa group. Juu saa hizi manze mimi ni mtu wa 411. Na nimeletewa story mingi sana, watu wanakufa wengi na wako kwa group. Kitu mimi naomba nataka mjoin kwa group, si ati nini. Ndio. Tulia. Na mimi ndio nilikuwa nampiganga vita, lakini saa hizi niko nyuma yenu, sawa? Saa hizi hata mtu akimkusa hivi namkanyaga vibaya sana. Sawa?
Haya.
Manze mimi sina mambo mingi, siongeagi sana.
Thank you. Haya.
Nampenda.
Haya.
Ah, Tennis. Oh, naoa, sasa mmesikia naoa siku gani? Eh? Mkuje naoa, hata ndevu ndio inakaa. Mkifika siku ndevu itakuja, mkuje.
Haya. Haya, asante sana Pacho Boy. Na ona sasa huyu ndio utaregister, tunaregister na 300, then you join us fully. Sawa sawa? 300. Haya, so wakati huu tumefika wakati mwafaka wa kukaribisha yule Badoza. Kuja usalimie watu Badoza, kuja usalimie watu.
Niaje? Uko poa? Mimi ni MCA Nairobi CBD. Si mnasikia, mnasikia? Nataka MCA CBD tukiwa Kimilili niliwaambia. Alafu niko na wimbo yangu inakuja YouTube. Pacho anifiki nilimwambia. So mwingie YouTube yangu muangalie ngoma na nitawaambia siku naachilia. Na 2027 niko na nyinyi. Huyu ndiye atakuwa bibi wangu Pacho, sawa? Tuko pamoja.
Asante. Haya, karibu karibu, naona kuna mgeni mwingine ameingia, yule mnaonanga akifanya hivi pale pale town. Kwa hivyo hata kabla hajakaa, kuja tu. Kuja tu kabla hujakaa. Tupigie Gladys makofi akuje atusalimie. Mpe makofi because of time. Piga makofi. Haya, so hii utashika hii usalimie kwa watu. Naona sauti mrefu so mnyamaze.
Habari zenyu? Mko poa? Mi naitwa Gladys Madaga. Nashukuru sana kwa Luhya King. Thank you for inviting me and the team. We appreciate for the work you're doing, guys. Nimekuja na my team, anaweza wasalimia tu kidogo. Sina.
Karibu ndugu.
Luhya King sasa. Mi ndio Shimanangwe. Karo ananijua. Nashukuru leo imebidi nikuje kwa Luhya King amepiga simu late. Asante.
Asante sma, amesema si? Asante huyo. Asante sana. Thank you so much. Haya, wale mmekuja na yeye mwevu hivi msalimie watu. Very good, you are looking good. Thank you. Sasa mimi naitwa sikuwa nimeji nini? Naitwa Teacher Collins, sijakuja na bibi leo kwa sababu sijaoa. Lakini vile my brother amesema, wacha nijipange. Sawa? So hii wakati bila kupoteza muda, ndugu yangu, nataka nimwambie ukweli. Bila kupoteza wakati, nataka kuchukua hii nafasi nikamkaribisha, lakini kabla hajakuja yule director ambaye amefanikisha hii timu vile iko hivi, vile inakaa, vile ina mwendo siku ya leo nataka tumkaribishe, lakini nataka tufanye, shika, nishikie mic. Haya, nataka tusugue mikono namna hii. Sugua na mkono namna hii. Sugua. Haya, unaenda venye mimi nitakwambia. Haya. Rub, rub, rub. Wait, Tracy, are you rubbing or you are staring at me? Haya, weka hivi. Weka maua. Angalia amevaa white. Okay, sawa. Sawa. Haya. Wewe mko na tabia mbaya sana. Haya. So umeweka hivi, nataka tupige nikisema moja, mbili, tatu, Haya, tuanze, tuanze. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Haya, moja, mbili, tatu. Funga. Fungua. Karibu, karibu sana.
Wow. Hashtag. Die hard. Hey, sawa.
Alafu ona huyu mtu ana sauti, so msiponyamaza mtasikia.
Hey, soprano.
Enyewe msile.
Waluhya, hello. Mko aje? Mnapendeza sana. Haya. So I'm so happy. Nafurahia sana watu wote ambao wameweza kufika, viongozi kutokea kwa chairman, Mr. Treasurer Walter Kasiti. Kuna viongozi wengi sana, organizer Teacher Collins County wa Busia, nimeona auditor wa group Mr. Kaskazini Andewa, lakini Andewa uchange sawa. Haya, so naona security, yani mnakaa vizuri sana. Hebu tujipigie makofi kidogo. Watu wangu wakina Gladys, karibu sana na timu yako, nawakaribisha sana. Mr. Felix wa insurance, karibu sana, tunakukaribisha siku zote. Pacho mtu wa 411, karibu sana. Sijui macha wapi bibi, lakini karibu sana. Watu wangu wote akina yo na mpenzi, si ndio? Na mpoa, karibu sana. Watu wote ambao walienda matanga, kwanza nataka kusema asanteni sana. Wangapi walienda matanga ya Sam? Wako wapi? Inua mkono kama ulienda matanga ya Sam. Oh. Asante. Unaona timu ilienda, si unaona wako group yetu? Tuwapigie makofi kidogo. Mlifanya kazi mzuri sana na tunashukuru sana. Mungu awabariki na watende mema sana. So kabla nianze sana, nataka kuinsist kwa mambo ya kuregister, kukuwa member kwa group, si ndio? So usingoje shida ikupate ndio useme naweza jiunga na group yenu, niko na shida, niko na matanga. Itakuwa too late, si ndio? So ni vizuri tujiunge kwa group. Na ukijiunga kwa hii group yetu leo inaitwa Vision Youth Community Based Organization. Kesho kukifunguliwa group nyingine, wacha kukimbia huko tena. Na hiyo group ikiisha utaenda wapi? Ama hiyo group uende hapo wasikie pesa ya registration zimekuliwa. Sasa tunaenda wapi? Sasa hizi Mr. Treasurer ameonyesha kuna pesa za registration. Pesa ya registration ukiuliza hapa mtu yote atakwambia is an non-refundable fund. Si pesa inarudishiwanga. Ni pesa ukituma kwa group ni hivyo. Yaani ni pesa inafaa ikulwe. Lakini you can imagine group yetu imeweka over 70,000 za watu ambao wamekuwa wakiregister kwa group. Ni kazi poa ama si poa?
Ni kazi poa.
Pesa kama haijapotea ni poa ama ni vibaya? Mnapenda pesa ikikuliwa?
Hapana.
Pesa ikikuwa si ni mzuri? Tupigie Mr. Treasurer makofi. Mbona mko na wivu? Group ngapi mmesikia pesa zinakuliwa? Wiki moja tu pesa zimeenda, si ndio? Lakini the only treasurer ameweza kuweka pesa ni huyu peke yake. Na kuna msichana alituma pesa ya registration kwa namba yangu. Nataka kukataza watu. Don't send any money to me. Pesa ya registration inatumwa kwa nani? Kwa tuko na bank account, sawa? Bank account ndio the honest way ya kulipa pesa ya registration ama kufanya any transaction in a group, si ndio? So register kama member itakusaidia sana. Unaweza kuwa tu pale unazunguka town lakini hauko kwa group yoyote. Wakati unapatikana na msiba, na sisemi tu msiba, harusi. Wewe ukipata mpoa hapa saa hizi amekupenda, mbona msipange harusi mtuite? Si tutasupport? Mbona tusisupport nini harusi na tunasupport mazishi? Si ni vizuri tukisupport watu wakioana, si ndio? Tunataka kuona harusi ya Gladi, tutasupport sana na tutasimama na yeye, si ndio?
Kuna ile ya John wa Bungoma.
Yes. So itakuwa vizuri sana ukiweza kujiunga na group, sawa? Sababu ya kujiunga na group ni kuweza kuna vitu kama insurance, umesikia saa hii insurance. Tunataka kutoa mambo ya kuchanga matanga kwa group, si ndio? Hii mambo ya kuchanga matanga tunataka tufanye projects, si ndio? Tutachanga matanga mpaka Januari, lakini tukikuwa na insurance Tutatoa mambo ya kuchanga matanga. Wewe mtu wenyu nuclear family. Siombi mtu kwao akufe, lakini nasema nuclear family ukimpoteza, si mazishi inakuanga. It is normal, si ndio? Mwamke kesho mimi siko. Si ndio? But tunasema hatuombeani kifo, si ndio? But tunasema ukikuwa insured ni poa. Ukipoteza mtu yeyote wa familia yenu, insurance inasimama na wewe, si ndio? Na umesikia 1800 ina cover watu ngapi? 14. Watu 10, si ndio? Watu 10. 1500 inakucover wewe mwenyewe, si ni poa? Na ukiwa na emergency wanasema wana cover immediately. Lakini kuna ile yenye ina take days, si ndio? Yeah, ina take 16 days ndio wacover. So ni poa ukisimama na group, si ndio? So that kama saizi kuna msichana alikuwa Mr. Treasurer. Kuna msichana ako hapa hivi, ule alikuwa anafaa, nasikia kwao kuna sijui nyumba inakaa tu fani. Ako wapi? Ati? So what we want to do, kuna kitu Pacho amesema na kuna watu ambao wanajua pia. Si vizuri, unajua I think ni nani alisema hiyo kitu? Ni wewe ulisema. Mtu anakufa, tukikufa ndo wanajuanga kwenyu sasa kunakaa aje. Na inaaibisha sana. Hata kama umekufa unakuwa mkufi, umeaibika sana. Ni vibaya sana umekufa na bado umeaibika. Hata kama hatukuoni, hata kama hutujui, hata kama hutuoni, si ndio? So kitu ya maana sana tutafanya, si ndio? Na nataka kukataa hiyo maneno. Si ati ukatae kutumia mpoa pesa ya nywele ati sababu nataka kujenga kwenyu. Unaona? Ni inaitwanga kujipanga, sawa? Inaitwanga kujipanga, si ndio? Inaitwanga kujipanga. Wacha nikwambie kitu ya mjuangi number 1, si ndio? Number 1. Responsibility ya kujenga kwenyu ni mzazi yako. That is number 1. Wewe unaenda tu kusaidia mzazi sababu hapo ni kwenyu, hutaki kuaibika kama mtoto wa hiyo familia, si ndio? But wewe uko na responsibility ya maisha yako na familia yako na mtu mwenye utaoana na yeye ama na watoto wako, si ndio? Mali ulizaliwa ni wewe unaenda kusaidia juu hapo ni kwenyu, si ndio? Ama inakuanga aje? Si lazima wewe usaidie kwenyu, inakuanga wewe unasaidia sababu hapo ni kwenyu ndio umetoka, na wewe huwezi taka kuaibika, si ndio? So mambo ya kuna familia zenye siwezi sema sisi wote tunatoka familia poa, na si kila mtu anatoka familia mbaya, si ndio? But kuna wenzetu wenye tumekaa nao hapa na ni hawezi taka kuongea, but maisha ya kwao si poa kabisa, si poa. Wewe can you imagine mtu anatoka familia yenyewe nyumba ni ya nyasi na bado ina leak, kama mvua ikinyesha maji inaingia ndani. Hiyo maisha iko sawa? Hiyo maisha iko sawa? Na ni member kwa group yetu, mbona tusisaidie watu kama hao? So kitu ambacho tunataka kufanya, make sure tunaweza kusaidia tu kama wewe ni registered member. Group iko na kitu ndio sheria, rules and regulations. Hiyo mambo ya kusaidiana kama familia moja ya Mulembe Nation. Tusingoje mtu anakufa alafu tunaenda kupiga kwao. Unajua sisi watu wa TikTok tunakuja turekodi video kwenu. Tutarekodi. Mimi nakwambia tunarekodi kwenye kina Pacho, turekodi jikoni, turekodi sijui nini. Turekodi kwanza kwa kina Karo, tunaenda kwa choo kwanza. Choo ni ya Masagari, tunaanza kurekodi na magunia. So ni vizuri sana tukiweza kusaidiana kama bado tuko na uzima, si ndio? Ama aje? Tushirikiane hivyo ama si poa? So tukisimama sahi kama group, si ndio? Si tunachanganga matanga 40,000, 50,000. Mama Chebet tulimpea 88,000. 88,000 group. Hiyo ni kando na mochari na nini? Pesa ilitumwa 88,000 kwa hiyo madhi. Unaona? Can you imagine kama tunaweza changa almost 100,000? Mbona tusikuje kwenye tubomoe hapo kanyumba kama kanyasi, tujenge tu nyumba semi permanent ya matope, lakini tuweke plaster iko tu smart. Sitakuwa tumefanya kitu ya maana? Ama si ya maana?
Ni ya maana.
Kuna watu watasema walijenga tu ya matope, lakini si ni afadhali kwenye tumebadilisha environment, si ndio? Ama aje? So vitu kama hizo ndio nataka kufanya. Tulikuwa tumeanza project ya viti. Tushanunua viti 100.
Mr. Treasurer ako wapi? Mr. Treasurer amepotea. Nani ako wapi? Kaskazini. Kaskazini. Kuna how many seats kwa Mr. Treasurer? 100, si ndio? Uliconfirm? Yeah, aliconfirm ni viti 100. So tunataka tununue over 300 seats, viti za plastic. Tununue catering equipment. Sema catering equipment.
Catering equipment.
Hiyo ni masufuria na manini, hizo mavitu zote, sawa? Haya, kuna kitu inaitwa tents. Alafu kuna public address system. Hii ni mitambo ya kukomboesha, si ndio? Tukipoteza member, tukikuwa na harusi kwa group, hakuna haja uende tena unakomboa tena tents na tuko nayo kwa group, si ndio? Tuna facilitate kila kitu, viketi, tents ni zetu, watu wa catering wa kupika ni wetu. Si inakuwa rahisi? Tutakuwa tunasaidiana ama tusaidiani?
Tunasaidiana.
So vitu kama hizo tunataka tu insist sana. So make sure unajiunga na group, sawa? Wangapi watajiunga na group yetu? Waja register? Wangapi waja register? So make sure, sawa? Haya, naona Mr. Ndege, karibu sana, kijana ya Trans Nzoia, karibu sana. Haya, sawa. Haya, so huyu ni comedian, sawa?
So tuko maeneo ya hapa Nairobi Railways na ambapo kuna mkutano wa Waluhya inaendelea hapa.
Khulalosi.
So hapa tuko na Luhya King ambaye ako hapa na hawa ni Waluhya ambao katika hii Nairobi ambao wamekuja ku attend huu mkutano.
Watu wakipewanga soda.
So all of this information we getting it here on Masiga TV.
Nini inatoka hapa? Na kama wewe ni Mkisii hapa by mistake, karibu sana. Sawa? Tunakukaribisha, jiunge na group yetu, tutakusaidia. Sawa? Wewe mnasikia kitu nasema? Sisi wote ni Waluhya, hakuna mtu anatoka Busia ni different sana na Mluhya wa Kakamega. Hakuna mtu special anatoka Vihiga na mwingine si special anatoka Bungoma, sawa? Sisi wote ni Waluhya na tunashirikiana, na sababu ya kukuja pamoja ni kushirikiana. Soda imetuchanganya bwana. Ningekuwa county tungeelewana sana. Hakuna mtu special sana kwa hizi county, sawa? Sawa? Sisi wote tuko pale purposely kusaidiana, kushirikiana, sawa? Hao akina Gladi wako na influence. Huwa nawaleta sababu pia msikie kutoka kwao. Kuna mtu anatamani kuadresiwa na Gladi, si ndio? Na kuna mtu anatamani kusikia 411 akiongea, si ndio? So ni poa tukishirikiana pamoja, na ni vizuri kutake advice. Advice ni free, ni free, si ndio? Na kitu kubwa sana tumesema kwamba tunataka tushirikiane mambo ya kujengeana home, ushago. That is, hiyo ndio kitu tunataka kuleta TikTok pia, sawa? Tushirikiane. Tusikae tu hivi na tuko na mashida, tunakufa tunaaibisha mpaka wazazi, si ndio?
Naibisha mpaka maiti.
Nataka kufocus hiyo kitu sana. Tujengeane, sawa? Nataka tujengeane, na tukikuhitaji, tukisema kwa kina huyu kuna shida, tuache kucheka. Ati na kwao kunakaa aje? Let's come together to support. Support na 1300 hiyo 50 bob, sawa? Tujengee mwingine, hata tutafika kwenyu, si ndio? Tutafika kwenyu, maybe pia kuna shida kama hii, shida kama hiyo, si ndio? So that group, hata tukiacha group, wewe ukitoka kwa group utasema hii group ilitujengea kwetu, si ndio? Tukikuja kwenyu harusi, si lazima ikuwe matanga, harusi, sherehe yote, at least uko na furaha juu kwenyu pia kunakaa vizuri, si ndio? Kunakaa vizuri kama kwa wengi, sawa? Hata sisi kwetu ndio tunajenga saizi. I'm supporting my parents kujenga saizi, iko karibu inaisha. So ni ile tu tunasaidiana, si ndio? Tunashirikiana hapa na pale, si ndio? Mnanielewa? Usitoke hii meeting kitu nakumbuka ni molola molola. At least kumbuka kitu moja mbili ta. Tumesema register kama member, si ndio? Tumeinsist Mr. Felix ndio huyu hapa. Kama unataka kuregister mambo ya insurance, kucover insurance, na amesema insurance yao ni kifo. Kifo iko, nitakufa. Hata mnipende aje sana, kuna siku nitaenda, si ndio? Insurance ni kitu ya maana sana. Don't avoid. Si ndio? Usi avoid. The next thing, membership card, Mr. Chairman alikuwa amewambia kuna ile card.
Kuna ile card unapewa ukikuja meeting next time, tunataka kuona umevaa, sawa? Umevaa membership card. Gladi, hawa wageni wako wakuje wa register na sisi, si ndio? Ama kama kuna group inakaa hivi, sawa? Make sure una register, iko na picha yako hapa, details zako, sawa? Itakuwa poa, sawa? Next time tukikuja meeting, kama tumesema ni black and white, vaa black and white, sawa? Otherwise, thank you Mr. Chairman, thank you Mr. Treasurer, wageni wangu wote kina Gladi, kina Pacho, akina Yo Sly, asanteni sana our DJ, karibu sana tena siku nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, mkuwe na wakati mwema, mujibambe, sawa?